Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, na hiki ni kipindi cha michezo na hii ni asubuhi ya Jumanne ambayo leo ni Jumanne, siku ya Jumanne ambayo ni siku tulivu sana kwa wanahabari kama sisi kuwapa habari yenyewe wadau wetu, wafuatiliaji wetu, masubscriber wetu ambao tunawapenda kila siku kama mnavyotupenda sisi. Kitu cha kwanza baada wakati unaanza kusikiliza hii habari, tangulia kusubscribe hapo, kama kusubscribe hapo chini button hiyo subscribe mara moja na kugonga kengele kama ukusubscribe. Alafu vile vile ucomment, afu like, afu na kushare ili hii habari ambayo tunaitoa sasa hivi angalau hata mwenzio Facebook, Twitter impate naye aweze kuisikiliza. Okay, leo tupo katika chama la Simba, chama la Simba Msimbazi ambalo limetutoa kimasomaso wa Tanzania kutufikisha katika klabu bingwa Afrika robo finali na kutolewa na TP Mazembe kwa goli 4-1, na ambao ilikuwa ni mpira mzuri sana, lakini haikuwa ni kazi nyepesi kufika hapo, maana Simba ilipitia misukosuko mingi sana mpaka kufika pale. Lakini huyu hapa tunayemsema ni shujaa wa Simba Sport Club ambaye hajawahi tokea Mbelgiji, ambaye anaitwa Patrick Aussems, kocha wa Simba ambaye sasa hivi hata magazeti mengi na vyombo vya habari vingi ambavyo vinajua kuchambua michezo na kuangalia umuhimu wa mtu fulani katika kitu fulani, lakini lazima tuongelee Aussems. Aussems ndiyo kocha wa Simba ambaye ameifikisha Simba Sport Club katika klabu bingwa Afrika robo finali na kucheza na miamba mingi sana Afrika ikiwemo Al Ahly ya Misri ikipigwa hapa nyumbani, ikicheza na AS Vita ikipigwa hapa nyumbani. Hiyo ni miamba ambayo huwezi kusema Simba iliingia kwa bahati bahati, labda tuseme tu kiunafiki. Hapa sisi kama chombo cha habari tunachambua mpira kwa kuangalia jinsi gani timu imefika sehemu fulani, lakini bila kuangalia unafiki wa Simba na Yanga. Mpaka sasa tunaongea ukweli, ukweli ambao Simba imefanya kitu kizuri mpaka kufikia pale, lakini tukimwangalia kocha kubwa ambaye anaitwa Patrick Aussems kutoka Ubelgiji, ambaye ni kocha ambaye alikuja baada ya kushindwana na kocha Mfaransa ambaye anaitwa Pierre. Lakini Simba Sport Club mpaka sasa hivi wapo katika nafasi nzuri ya utishio, kutishia kwa hapa Tanzania inatishia timu nyingi zikicheza na Simba zinakuwa makini, alafu vile vile nje ya nchi inakuwa ni fresh. Na timu ya Simba sasa hivi katika Afrika Mashariki na Kati tuseme ndio ipo kibiashara zaidi, maana ndio timu inayosemwa semwa midomoni mwa watu na timu inayouza sana mitandaoni ndio Simba Sport Club. Historia Thousand haijawahi tokea miaka mingi Simba Sport Club mpaka sasa hivi mnaona makocha wengi wamepita, lakini historia yake ni kwamba amefika tu msimu huu wakati unaanza, yeye ameifikisha Simba Sport Club katika robo finali klabu bingwa, ambapo kitita kingi sana cha hela Simba Sport Club kimepata kupitia huyo kocha. Huyu kocha inatakiwa ajipange ili mwaka kesho awe fresh, aandike historia nyingine, na Simba endapo watabaki naye huyu kocha anaonekana ni mzuri. Kwanza sifa yake ni kwamba sio mbinafsi, anakubali mawazo hata ya mashabiki, mshabiki wa kawaida anakubali. Ukianza kuangalia vile walivyopigwa 5-5 kwenye AS Vita na Al Ahly na Misri akapigwa, akakubali mawazo ya watu walivyomcomment na yeye kufanya vizuri hapa nyumbani mpaka akafika robo finali. Ni kocha ambaye anashawishika na watu kama wamemwambia vizuri, sometime ni kocha wa kusifiwa. Lakini huyu kocha, vyombo vya habari na mawasiliano, mitandao ya kijamii, social media vimemwongelea yeye kuwa ni kocha ambaye Simba akikaa naye kocha huyo Simba ataifikisha vizuri bila kuangalia ushabiki wa Simba na Yanga, maana ameonesha dira ya Simba mpaka labda kama mwekezaji wa Simba ambaye anaitwa Mo Dewji anaweza kuwa na kidogo kuwa na imani naye, labda mpe hela ya mwaka huu kusajili usajili ambao yeye wachezaji ambao anataka kuwa nao katika mfumo wake, maana yeye mfumo anaopenda kutumia ni 4-3-3 ambao ni mfumo mzuri. Kocha huyo amewakuta wachezaji wengi sana pale Simba, lakini ameweza kuwatumia na kufika robo finali. Je, akisajili wachezaji wake itakuwa vipi? Kocha huyo amesajili pale mchezaji akiwepo yeye ni Chama na huyu jamaa anaitwa Zana Kolibai, ndio wachezaji ambaye amewasajili ambao sasa wameonekana wana msaada mkubwa. Kwa mfano Chama ni mchezaji ambaye alionyesha kitu kutoa kimasomaso Simba kuanzia kwa Nkana. Nkana alifunga goli la ushindi la kuifanya Simba ifike hatua ya makundi. Vile vile Huyo Chama aliwezesha Simba wakati mchezo wa kwanza kabisa na Swallow, ile Swallow ambayo yeye alifunga magoli kama matatu nyumbani huko alishinda moja, kule akafunga mawili. Vile vile huyo huyo nani anayejiita Chama katika umuhimu wake akaisaidia Simba katika AS Vita kushinda goli la mwisho la ushindi ambaye ikaifanya Simba ingie katika robo finali. Kumbe Chama kama ndio yeye alimsajili Chama ni mchezaji mzuri ambaye amefanikisha Simba kuwa katika hatua nzuri kama hii, naye kihistoria yupo katika Simba Sport Club kama tunaweza kuongea bila unafiki. Alafu huyu jamaa anaitwa Zana Kolibaya alisaidia Simba katika kutoa pasi ya mwisho wakati anacheza na timu ya Al Ahly ya Misri ambayo kamfikia Boko, Boko kampa Kagere, Kagere akafunga goli. Ina maana ni watu muhimu sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare hii Vumbua TV iweze kukupa habari nzuri. Asante sana. Mimi ni Fabidigo. Mama Love. Na mimi Mama Love. Nilikuwa na rekodi kitu fulani, si unajua mwanahabari? Ndio. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.